Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Araton on this one pamoja na Edwin Makaya, au sio? Leo tunakwenda kushindana kwenye screen za Alexander TV siku ya leo, au vipi? Nakuaje?
Fresh.
Kama kaa mshe vipi?
Ndio. Poa.
Naona mambo si mabaya, kwa boss,
Na nini? Mwenyewe kabisa, mwingine fake.
au sio? Machavosha kuwa
Kitaumana.
au vipi? Nakubali sana.
Ah.
Anaendeleaje kaka yetu kwaliko?
Yuko sawa.
Au sio? Ya, inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Kama kaa walisemaga basi.
Sana mwanangu. Mapenzi sio makuta eh.
Sio. Mwingine akoje?
Namshukuru God na bless bro.
Harakati.
Zinaenda kibabe.
Yeah. Kwanza hongera kwa kazi yako, naona maandalizi ni makubwa sana.
Yeah, asante sana bro.
Yeah. Kwanza ile idea ya kazi mpya ambayo tumeona coming soon sasa hivi, idea ilitokana nini?
Unajua kwamba nilimshirikisha Nyago kwenye ile nyimbo. Tumeamua tutengeneze kitu ambacho labda kitapendwa na kila mtu. Muziki ambao utaendelea kuishi siku zote.
Okay.
Kwa watu wengi sana wanamzoea Nyago kwenye nyimbo za vurugu. Kwa nikaamua tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni ambacho kinavutia kwa kila mtu, na ndio maana vile tumetengeneza kila kitu na nafikiri watu wanakipokea vizuri na nafikiri kinatembea sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Idea ya Bembe Cute ilitokana nini?
Unajua kwamba tulikaa chini tukafikiria, mbali nipe hiyo idea, maana mimi nilikuwa nishatengeneza chorus nyingine, mbali nipe hiyo chorus alikuwa ni Nyago, akaniambia hapana, tengeneze kitu ambacho madada zetu kule Marekani ambazo wanaweza kapenda, hao mabinti wetu wa Kibembe, hata wengine pia wanaweza kapenda. Inatakiwa tuweke nyimbo yetu Bembe Cute. Alivyotajia hilo jina ikabidi sasa mimi ndo akanambia inatakiwa utengeneze kwa fundi wako wewe kama wewe Araton. Nikamwambia basi poa, haina shida, tukupo kwa spedi, nikatengeneza melody, kitu kikaa kimekaa.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante bro.
Naona uteleza mle ndani.
Kama kawa bro, mimi sija kufeli ndugu yangu.
Au sio? Yeah. Pia vipi kuhusiana location iliendaje?
Location ilienda kabisa unyama sana, nafikiri kwamba tuliua na ngoma inatoka leo. Yes, saa 3:03 hivi ni video kali.
Video kali.
Yes, yeah.
Mlishirikisha director gani?
Tumefanya na Spy.
Spy. Kwa nini Spy? Watu wengi Spy, Spy uma. Kwa nini Spy sana mwaka huu?
Unaona hata Tolo tushia kufanya naye kazi, kwa hiyo ile riski kidogo ikabidi sisi tupate kwanza kaka yetu Spy.
Spy. Au sio?
Maana tushia kufanya na Tolo, tushia kufanya naye kama ngoma mbili au tatu hivi nahisi.
Au sio? Bye sana.
Asante bro.
Yeah. Kama kawaida mimi ni Thomas Kambi aka 4G, na leo kama unavyoona niko na watu wa After All Brand, nikiwa na mama nani hapa wanasemaga a boss lady pamoja na msanii wake hapa. Kwanza boss lady, kuna mama chache ningependa kujua au ningependa kufahamu kulingana na kundi yako jinsi inavyoelekea sasa hivi. Kwanza tungependa kwanza kujua mpaka sasa hivi After All Brand ina watu wangapi au wanamuziki wangapi?
Yaani hapo naweza nikashindwa kuongea kidogo. Ninavyojua After All Brand kumebaki wasanii wawili kwa sababu mmoja ashaanza jitangaza yupo.
Mmoja nani?
Sitomtaja jina ila najua tu kuna wasanii wawili.
Mbona unajua? Yeah.
Kuna kaka mkubwa rapa wetu na huyo hapo ndo amebaki, ila kwa sababu nishasikia nani kwa mabosi eti yule mwingine ashapiga simu yeye ametoka, yani hapo sina cha kuongea.
Wanachokwambia. Yeah. Lakini kwa sasa hivi tunamuona ambaye anafanya kazi sana ni Araton. Labda kwa nini, vipi kuhusiana na rapa mwingine?
Amna, si kuna kipindi yeye naye huwaga anafanya kazi zake tofauti na Araton. Yani kwa hichi kipindi sasa wakaona Araton naye kwanza afanye kazi zake mwenyewe.
Yeah. Lakini tunaelewa kipindi cha zamani ambacho Wizgenge alikuwa anatoa kazi za peke yake, au ushirikiano ulikuwa ni mkubwa pamoja na Araton na watu After All Brand nzima, lakini sasa hivi Araton tunamuona asipokuwa na wewe anakuwa ni peke yake na marafiki zake wengine. Kwa nini ule ushirikiano wa karibu sana haupo tena?
Hamna, ushirikiano upo, sema tu kipindi huyo hapa alifanya kazi wenyewe walikuwa wako busy na mambo yao ndio maana ila ushirikiano upo.
Ushirikiano upo kama kawaida.
Ndio.
Sio? Au ni kitu gani cha tofauti ambacho unakiona kwa After All Brand sasa hivi?
Cha tofauti?
Yeah.
Hamna, kwa sababu ni After All Brand waga ishuki, ni pale pale tu, hamna tofauti yote ile ambayo naona.
Yeah, na tunaelewa kwa sababu niliuliza hivyo kwa maana tunaelewa After All Brand ilikaa kimya kwa muda mrefu sana. Au sio? So na ndio maana nilitaka niulize labda aliyebaki ni huyu kijana peke yake maybe au ikoje? Ndio maana.
Hamna, mimi si nishasema hayupo peke yake, wapo na wanafanya kazi wote.
Yeah. Lakini pia tunaweza kuona promotion ya Wizgang akipromote channel yake mpya.
Labda nijibu tu hapo kwa nani kuhusiana na hiyo channel ya Wizgang, mimi sijui ninayo. Hapo ungeniuliza kuhusiana na mambo ya After All Brand hapo ndo ningekujibu, lakini mimi najua ni msanii wa After All Brand ila sijui kama amefungulisha channel yake.
Okay. Kwa alifungua channel management yana taarifa.
Mimi nakwambia, mimi nishakwambia mimi hayo sihusiki nayo. Sijui unaweza ukapigia mabosi wake simu ndio unawauliza kuhusiana na hiyo channel yake, watakupa majibu. Sawa. Na kuhusiana na ule ushirikiano upo, sijaona kama umepotea, upo tu. Na ukiona wewe mwenyewe kama umeona huo ushirikiano haupo, wafate wao wawili, mwekea Ratoni hapo, Wizgang hapo, kila mtu atatoa tofauti wake, ila mimi sihusiki na yote.
Oh, sio. Okay. Labda Mr. Araton, ikoje wewe na Wizgang kwa maana ushirikiano haupo kivile sana?
Ushirikiano upo, sema tu kila mmoja yuko busy na majukumu ya familia. So unajua Wizgang mke wake ni mjamzito, kwa kuna vitu ambavyo anapambana kwa sababu kesho kesho kutwa mke wake anaweza akajifungua. Kwa hiyo anapambana kidogo na masuala ya familia, ila ushirikiano upo sana.
Haupo sana.
Yes.
Kwa maana au ilikuwa ni kipindi cha bosi?
Hamna bwana.
Bosi kwa maana bosi yupo atatembea wote. Kama yupo imeisha hata kwenye kazi yani ile kuona Ratoni na Wizgang au Ratoni na After All Brand haipo tena.
Haipo, sema tu kila mmoja sasa hivi ashakuwa na majukumu, na so kila muda ambao mimi nitakuwa niko busy na muziki hapana. Unajua kuna muda nitakuwa niko busy na muziki na kuna muda pia nitakuwa niko busy na familia. Vitu kama na hivyo.
Sio.
Yeah.
Bye sana. Labda tungezamia kwanza kwa upande fulani hivi, au sio? Tutarajie lini kazi ya After All Brand kwa ujumla?
Soon tu kuna maana kuna kazi nyingi zinakuja mzee, tunapika vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaanza step by step, tunaanza na moja baada ya nyingine. Inapotoka hii hapa kuna nyingine itakuja pia, kuna nyingine, kuna zingine nyingi ambao natakiwa tuwape mashabiki, maana tumekaa kimya kwa muda mrefu. Nafikiri wameshalalamika sana, kwa hiyo tunazidi kuwaletea vitu vizuri.
Au sio? Naona ukiwa na boss lady mambo si mabaya.
Hakuna ambacho kinaweza kikaribika, maana tupo pamoja nini.
Na boss lady. Au sio?
Yes.
Bye sana. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo ni Full Story na Boss Lady pamoja na Araton on this one. Au sio? Tunazamia moja kwa moja kwa upande wa Boss Lady. Nafikiri unamuelewa vizuri Madam Edwin Makaya, au vipi? Ya kwanza ningependa kuzamia moja kwa moja kuhusiana na kitu ambacho boss alikuwa anatutajia tajia mara kwa mara, au sio? Vipi eh? Kijacho.
Naweza nikaongea hivi. Sio kila kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe nani public kila mtu akijua. Sawa? Kuna mambo unaweza ukaweka public, mengine unaweza ukayaficha.
Okay.
Kuhusiana na ujauzito, sio kila kitu eti ujauzito wangu nataka niweke public ili watu wanisaidie nini.
Okay.
Hamna. Kuhusiana na hayo mambo, ukitaka kuniuliza kuhusiana na hayo mambo, njoo inbox, mimi nitakujibu. Basi.
Okay.
Tofauti na TV.
Au sio? Labda kuna nini hasa mpaka inbox mara sio kwa public? Tunaelewa kwa Juma Mbuto ni star. Ni bosi pia tena ni star. Pia tukienda kwa upande wa Edwin Makaya ni ana brand yake pia ni star tena boss lady After All Brand. Because kila kitu kinaenda kimtandao zaidi.
Ustana mimba vihusiani.
Haihusiani.
Ustani ustana, mimba ni mimba. Kwani ushagawahi kusikia ustana ni ubini wake ni mimba? Yeah. Ustani ustana, mimba ni mimba. Na kwa hiyo kuhusiana na mambo ya mimba nifuate mimi nitakwambia ninayo au sina basi.
Sio. Kwa hiyo unayo au hauna?
Yaani ukinifuata tofauti na hapa, mimi nitakujibu mimba ninayo au sina mimba.
Yeah. Yeah.
Sawa, tofauti na hapa. Mimi hapa sitosema sina mimba au hapa sitasema eti nina mimba. Wewe nifuate inbox, mimi nitakwambia kila kitu.
Basi inbox. Ipo ipo.
Sijui haipo.
Haipo.
Sasa unataka nikujibu nini? Kwani ulifikiria ukinijia kwenye sikio ndo nitakujibu?
Si inbox. Kwa sababu zamani, sio zamani, before hapo nyuma kidogo tuliona Kidogo kabisa, kinguo kishaanza kinatuna tuna, nguo inatuna kabisa. Lakini natambia ipo kama wachanganya mafaili kidogo kivipi?
Kinguo kilikuwa kinafanyeje?
Nguo ilikuwa ishaanza kutuna tuna. Videra sana hivyo, kanzu sana.
Mimi kuvaa dera ni kawaida yangu, yani kuvaa magauni manene ni kawaida yangu. Sawa? Mi ukiangalia tu vaji wangu, yani waga nina nguo nani tofauti tofauti, nina nguo zile za kutight mwili, nina nguo za kujiachia kwa sababu najua mimi ni mtoto wa kike.
Yeah.
Sawa, kuna nguo zile naweza nikapita nazo mbele ya babangu mkwe nini. Sasa mimi kuvaa dera isiwe shida, sawa. Na dera zangu hata mimba yangu ni ya, yani ndo nataka kwenda leba, huwezi ukaona tumbo langu. Sawa, kila mtu na asili yake ya tumbo kwenye maisha.
Okay.
Kweli nani kila mimba na vya kwake, lakini hata nikivaa dera nisivae dera ni utofauti sana, labda unisogelee. Sasa mimi kuvaa dera sio eti ndo nani. Labda si kuna watu wananiambia eti ninavuta nani nimeinama bangi. Sawa? Sasa ndo unaweza enda ukawauliza hao ambao wanasema mimi nimeinama bangi ili tumbo lipande nini.
Ilikuwaje mpaka kwambia nina mabangi?
Sijui.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kwa bado upo na tutarajie hivi soon kumpokea.
Mungu akibless.
Mungu akibless.
Mimi sio Mungu.
Yeah.
Naweza nikapanga hivi kumbe Mungu anapanga ya kwake. Kwa hiyo mimi sio Mungu. Kuna wale wanaofia leba, kuna wale wanaotoka salama. Ni Mungu ndo amepanga. Kwa hiyo siwezi nikafurahia kitu ambacho sijakiona au ambacho sijui kitakuja au vipi.
Au sio?
Yeah.
Lakini imani kwanza.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Au sio? Nakubali sana.
Poa.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka FG na leo ni Film Story na Boss Lady After Brand pamoja na Araton on this one. Au sio bana? Yeah, labda Araton kwa sasa hivi tunaelewa kuwa Araton aliwahi kutangaza mahusiano mengi sana na wanawake tofauti tofauti. Ilianza kwa Nandi wa Kempu, ikaja kwa Madam Teddy, mpaka sasa hivi kwenye maisha ya sanaa Araton yukoje, anaishije kimahusiano?
Ratoni bana, mi sina mwanamke yoyote sasa hivi. Yes, sina mwanamke yoyote. Nipo mimi kama mimi tu.
Uboe kama wewe.
Yes.
Ilishape na Teddy
Yale alishaga, yale alishaga kwa sababu hatukuwezaga kuyaweka public. Yes, lakini kwa upande wangu mimi yale tuliachanaga toka kitambo mzee.
ilikuwaje mpaka mwachane?
Unajua inatakiwa uishi na mwanamke ambaye kidogo ana future na wewe. Nataka uishi na mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati na wewe, asiwe muongo. Unaelewa?
Kwa Teddy muongo yule.
Yule pale ni muongo. Yes. Ni muongo kivipi sasa?
Yeah.
Unajua mimi na producer Cheche, sisi ni watu ambao tumetoka mbali sana.
Okay.
Yes, lakini yule mwanamke alikuwa anatoka na mimi afu tena anatoka na Cheche.
Okay.
Unaelewa mzee?
Yeah.
Kwa hiyo ilifika stage kuna mtu ambaye alikuwa anatembea na Cheche yule ambaye anaitwa Kento, unampata Kento?
Yeah.
Anatembeaga sana Cheche.
Nexon manager.
Yes. Kwa yule mshikaji ndo alikuwa ananiambia mimi. Unaelewa?
Kudokeza.
Ananiambia bwana, wewe mwanamke unatoka naye lakini wewe mwanamke anatoka na nani? Na ndugu yako tena. Afu mimi nikimuuliza mwanamke hataki kuongea ukweli.
Okay.
Sasa mimi kaona hichi kitu labda nitakuwa ninamuumiza ndugu yangu. Na labda mimi labda ndo ni mtu ambaye labda nilikuja nyuma, si unajua. Alafu kipindi hicho ndio kile kipindi tulikuwa bado tumeenda mjini ya After Brand, nilivyorudi ndo tukaanza mahusiano.
Yeah.
Sasa na Cheche nilimkuta hapa, sikujua mimi au Cheche ni nani ambaye alianza kutoka na yule mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo unajua mimi ni mtu ambaye huwaga sipendagi vurugu. Kwa hiyo ilibidi mimi nivunge kwa yule mwanamke.
Kamove
Ile mradi tu mwisho wa siku aje kuniona mimi sina mapenzi ya dhati kwa upande wake, mradi mimi nifanyeje tuachane.
yaishi.
Yes, nikawa napiga hata wiki simpigii simu wala kumtembelea, unaelewa? Ili mradi tu afanyeje achukue hasira tuje tuachane, unaelewa mzee?
Basi.
Ikafika stage tukaja tukatemana, ndo akaonesha public mahusiano yake na Cheche. Mimi ndo nikaelewa sasa naye. Siku moja nikamDM WhatsApp, nikamwambia, nikamuitaga shemeji yangu. Kwa hiyo masuala ya mapenzi tuachane.
Akamwita shemeji. Naye muita baby.
Leo hiyo amekuwa shemeji.
Au sio?
Yes, nikamwambia shemeji yangu, maisha mengine tu yaendelee.
Ni mke wa kaka.
Yes. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa ndo ilikuwa hivyo, alikuwa anachanganya mafaili.
Alikuwa achanganya mafaili. Sasa mimi mwanamke wa design ile mimi waga spendi. Alafu mwanamke yani unataka kujiweka sana mjanja mjanja, waga mimi kwa upande wangu sipendagi, kwa sababu unavyojiweka mjanja mwisho wa siku utakuja kuonekana wewe ni mpumbavu. Bora ujiweke wewe ni fala, ili mradi mwisho wa siku ujionekane wewe ni mjanja.
Lakini alijifanya mjanja mapema, mwisho siku akaja kuonekana nani? Ni fala tu kama mafala wengine.
Au sio? Wale pale fala.
Amna, ni mwanamke ambaye ana brand yake iko, siwezi kumkosea heshima, bali nazungumza kitu ambacho kipo ukweli na kipo sahihi kabisa.
Okay. Au sio? Nakubali sana. Kondo gisi Madam Teddy alivyochanganya mafaili mpaka ikafikia hatua imefikia kikomo.
Yes.
Au sio?
Hata mawasiliano waga tuwasiliane.
Bado hasira zipo.
Sio kwa upande wangu, kwa upande wake sasa yeye.
Au sio?
Yes. Mimi lazima nitaongea naye kwa sababu mimi sina kinyongo na yeye, sinajua anatoka na ndugu yangu.
Okay.
Kwa beef ya nini?
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wake yeye, maana mimi ndo nilikuja kugundua.
Yes.
Nikaja nikaonekana huyu mwanamke ana mapenzi ya dhati.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ikabidi yaende hivyo.
Kubali sana. Yeah. Okay, labda tumalize na mikakati ya kazi kwa After All Brand mmejipangaje kwa mwaka huu hapa? Nianze kwa Boss Lady. Labda ningependa kujua mikakati ya kazi mmejipangaje kwa mwaka huu hapa. Naona wasanii wanafikiria sana, wanatoa vitu vikubwa, labda kwa upande wa After All Brand mmejipangaje?
Yaani mwaka huu sisi tunaua. Yaani tutatoka wa kwanza, yaani mwaka huu.
Yeah.
Yaani sana ni yetu.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Yeah. Labda mmejipangaje kuhusiana na mwaka huu hapa after kama after?
Mwaka huu lazima natakiwa tufanye vikubwa sana bro. Natakiwa tufanye vikubwa. Maana kwanza tunaanza na hii kazi yangu hapa, itatoka hapa mimi na Nyago. Nafikiri kwamba ni kazi kubwa na kila mmoja ataipenda. Maana ishaona comment nyingi na wapo ambao wamesema kwamba wanaweza kanisupport kwa njia zingine tofauti ili muziki wangu uende mbele zaidi.
Yeah.
Kwenye hii ngoma inaweza kafika kwenye hatua fulani au zinaweza kapigwa hadi Wasafi.
Yeah.
Kuna watu wameshaniambia watasupport hicho kitu.
Okay.
Kwa tu nizidi tu kuwashukuru. Mimi kama mdogo wao napambana waangalie jinsi gani ya kunifikisha mbele, muziki wangu uende mbele.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana.
Asante.
Okay. Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa After All Brand.
Mimi kikubwa kwamba nawapenda sana mashabiki ambao wanafuata Alexander TV, maana ni TV ambayo inasupport vipaji vya hapa nyumbani kwetu. Pia napenda sana ambao wanafuatilia After All Brand, pia wanaosupport muziki wangu Araton, wanaosupport Boss Lady wangu Edwin. Nitazidi tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uhai na mzidi kutusupport zaidi ya hapo. Naamini kwamba Araton sitowaletea vitu vibovu, nitaleta vitu vizuri ambavyo vitazidi kuwafurahisha na ambavyo vitazidi kuishi katika maisha yenu. Asanteni sana.
Yeah. Okay. Boss Lady, neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa After All Brand, na neno la mwisho kwa Juma Mboto, boss kama boss.
Mashabiki wa After All Brand nawapenda sana.
Okay.
Mungu azidi kuwabariki kwa maana wanazidi kutusapoti kwa njia fulani. Mashabiki wa Alexander pia nawapenda, wapunguze matusi. Kuhusiana na Juma Mboto nampenda sana, yaani yupo moyoni.
Yeah. Hiyo ndio maisha hii kwa sasa hivi. Au sio? Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka FOG kwenye exclusive interview siku ya leo ilikuwa na Edwin Makaya pamoja na Araton on this one, au sio bana? Yes, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.